Siku nyingine ya kipekee kabisa adhimu, ni wiki ya mwananchi imeweza kukaribishwa tena ndani ya mwaka 2025. Mimi naitwa Ali Upuju. Leo ni kilele ya wiki ya mwananchi, siku ya Ijumaa. Kama unavyoona ndani bado tuko katika maeneo ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa kwa nje mashabiki wa Young Africans wanakuja mdogo kwa mdogo, usalama upo wa aina yake. Kama unavyoona usalama hapa umekaa vilivyo kabisa. Kikubwa hasa leo hii bwana, nataka tuweze kuangalia, je, mashabiki wa Young Africans wataweza kufikia rekodi ya Simba Sports Club ambapo juzi wao waliweza kujaza uwanja ulifurika kweli kweli. Bwana, mimi naitwa Ali Upuju. Kikubwa hasa leo hii Main FM itakuwa hapa sambamba bin sawia kuweza kuhakikisha kwamba leo wiki ya mwananchi kilele chake, mashabiki wa Young Africans wako hapa nje wako tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kwenda kuangalia siku yao ambapo leo hii Young Africans wanakutana na timu kutoka Kenya, Bandari FC. Mashabiki bado wanazidi kuingia mpaka sasa hivi ni mishale hii ni ya saa 9. Tuweze kuangalia, je, uwanja utaweza kufurika? Mashabiki wa Young Africans bado wanazidi kumiminika kwa wingi sana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo ni siku yao bwana ya kuweza kwenda kuonyesha kikosi chao cha Young Africans. Wachezaji wapya wataweza kuja kutambulishwa. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Mzima. Naitwa Amos.
Amos.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa Yanga kabisa?
Ndio. Ndio.
Hebu nitajie mchezaji mmoja wa Yanga unamjua.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Ndio.
Mwingine?
Mwingine ni Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Eh.
Leo hii wanaanza kuwashuhudia, au sivyo?
Ndio.
Leo unahisi wale timu ya Bandari mtawafunga ngapi?
Ah, hao nachukulia tano.
Tano.
Kama hii hapa hii.
Tano.
Tano eh.
Basi sawa, tutakutana baadaye, au sivyo? Hao ni mashabiki wa Young Africans ambao ni madogo nao wameweza kuja hapa, watakwenda kushuhudia timu yao dhidi ya Bandari kwa Bandari FC kutoka Kenya. Wanasema kwamba Bandari FC leo hii atakula 5-0. Mashabiki, naona kuna shabiki wa Simba Sports Club, tuweze kupiga naye story, tumuulize. Waka mkubwa, kwema?
Kwema.
Mambo asemaje?
Kama kawa.
Salama?
Salama.
Uzima upo?
Uzima upo.
Naona umejongea katika siku ya majirani zako.
Ah, unajua bwana, unaambiwa hata siku zote mpende jirani yako kama ndugu yako. Unasemaje? Kwa hiyo na mimi naonyesha support.
Unaonyesha support?
Naonyesha.
Hujaja kusomea?
Eh?
Hujaja kusomea?
Nani mimi Kuja kuwapa support afu tarehe 16 tunawaambia karibuni uwanjani.
Au umekuja kusupport Bandari? Tarehe 16.
Karibuni uwanjani.
Tarehe 16.
Eh.
Kwa hiyo wewe umekuja hapa katika mission ya kujua tarehe 16 unamfungaje Young Africans.
Yaani sijui nikwambiaje yani.
Au sivyo?
Unaambiwa kuna vicheko vya aina hizi Unaweza ukacheka kwa kusifiwa au kwa kuonyesha kwamba mtu ana furaha, ila anaweza akakucheka kwa kukungonga nini?
mbili. Kwa nyuma.
Kwa hiyo Ah, mimi sijasema.
wewe umekuja kungonga. Unaitwa
Mimi naitwa Musa Rajabu.
Umetokea wapi?
Ah, mimi nimetokea Manyara Arusha.
Okay.
Kwa hiyo nimetoka Manyara nikaingia Arusha afu nikaja huku, unajua?
Okay.
Lakini mimi ni mzaliwa wa Arusha kama hivyo yani.
Sawa sawa bwana, huyo ni Musa Rajab kutokea Manyara Arusha, ameweza kuja kushuhudia vile vile. Inawezekana juzi alikuwepo kuweza kuwashuhudia timu yake ya Simba Sports Club ikimenyana hapa na Gor Mahia kutoka Kenya, lakini vile vile leo hii ameweza kuja kushuhudia Young Africans dhidi ya Bandari kutoka nchini Kenya. Yote kwa yote, mashabiki wa Young Africans bado wanazidi kumiminika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo ni siku ya furaha kwao na ni siku kuu kiujumla. Hasa Main FM tuko hapa, tutakuletea matokeo sawa bin sawia kuweza kuhakikisha unaweza kupata taarifa zote kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini tupige story na mashabiki kwa mara ya mwisho. Naona wanakuja hapa, kuna mdada hapa. Mambo mzima, unaenda kuangalia mchezaji gani leo?
Leo Pacome ndo nampenda.
Penda. Hao ni mashabiki wa Young Africans wanaenda kumtazama Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua. Lakini yote kwa yote leo ni siku ya furaha. Dadake tupige shout out kidogo. Mashabiki wa Young Africans bado wanazidi kuingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Basi sisi hatuna la ziada, tutakutana baadaye kuweza kukupa matukio mengine yanayotokea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Asante sana.